Pointi ya tatu ni ulale kwa kutosha, na wameshauri masaa 7 mpaka masaa 9. Lala ya kutosha. Lakini ninaposema lala ya kutosha simaanishi kwamba uende na sheria ya masaa 7 mpaka 9. Ikikupendeza na ikibidi na kama unaweza kujitahidi kufanya haya masaa ambayo yamethibitishwa kisayansi kwamba ni mazuri kwa ajili ya kuachilia kemikali ya dopamine kwenye ubongo wako, ambayo itakufanya ukiamka unakuwa una furaha kuliko ukilala masaa machache zaidi au ukilala masaa mengi zaidi ya uliyopitiliza, basi utakuwa una furaha zaidi. Yaani dopamine ikiachiliwa, umelala zako masaa 7, dopamine ikiachiliwa pale ukaamka una furaha zako, basi hata mambo yote siku unakuta yanaenda vizuri. Haleluya. Na inategemeana, kuna watu ambao kazi zao inawezekana haziwaruhusu labda kulala masaa ya 7 mpaka 9. Kuna mtu anapambana kweli na maisha, labda yeye masaa 5, masaa 5 tu yanamtosha. Lakini kwa vyovyote ambavyo unaweza, yani kuna namna ambavyo ukiweza au muda wote ukiweza, basi sasa nimepata muda fulani sasa wa kulala masaa yale yanayostahili, basi tumia muda huo vizuri. Umeshakuona hata mtu akikuamsha umelala zako masaa 2 au 3, alafu mtu akikuamsha ghafla, nani ameshakuamka na furaha kati yetu? So unaweza ukaongea neno baya hata ambalo mpaka mtu asije kukukumbusha ukasema hivi mimi ndo nilisema hili neno kweli? Ni kwa sababu alikudisturb ule mfumo wako wa ubongo kutoa homoni nzuri ya furaha, yeye akakukatisha katikati. Unakuta ukiamka, nini bwana? Yaani, sababu ni kulala kunaachia furaha. Ndio maana hata asubuhi ile kuamka unaona ni shida kweli kweli, ni tayari ushaachilia homoni ya furaha. Kwa hiyo kuondoka kwenye ile furaha ambayo umeshaipata kwenye kulala, kuja tena kwenye ulimwengu huu wa mapambano, unaona ni kazi kweli kweli. Haleluya. Kwa hiyo lala ya kutosha. Lakini angalia kipi ambacho kinafanya kazi kulingana na mazingira yako. Pointi ya 4 inakwambia kula lishe bora. Maana yake kwamba kula vyakula vyenye afya, kunywa maji ya kutosha, lakini pia punguza au acha kabisa kemikali hizi kwenye chakula, kemikali za kafeini ambayo inapatikana kwenye kahawa, kwenye soda kama Coca-Cola, Pepsi, wale wapenzi wenzangu wa Coca-Cola tupo. Kafeini, sukari na vyakula vilivyochakatwa chakatwa sana, mfano juisi, soseji, yani vile vyakula ambavyo unavijua mwenyewe ambavyo unanunua dukani vimechakatwa. Unajua sasa hivi vyakula vina kemikali nyingi. Imeshathibitishwa kisayansi kwamba sukari na vile kemikali zilizo kwenye vyakula hivi vya kuchakatwa ambavyo tunanunua supermarket, madukani, wapi, vinaleta ukungu kwenye ubongo. Yaani unashangaa tu wewe ni mzito kufikiria, mzito kukumbuka, mzito kuchakata vitu, ni kwa sababu kuna uzito umeshaweka kwenye ubongo wako. Lakini caffeine inaingiliana na dopamine, utengenezaji wa dopamine. Inakufanya unakaa macho. Ukikaa macho hauwezi tena kutengeneza homoni, yani kemikali ya furaha dopamine. Kwa hiyo unajikuta wewe ni mtu unaweza kukuta umefanya kazi, umefanya kazi, umekunywa zako kahawa ufanye kazi, lakini sasa ile mood ulionayo hapo, yani mtu akuchokoze tu kidogo, mbona ataona cha mtema kuni? Yaani unaweza ukamropokea neno hilo mpaka akashangaa. Ni kwa sababu ubongo wako haujauruhusu kuachia kemikali za furaha. Umeuacha tu uendelee tu kupiga kazi, kupiga kazi, hauna chochote cha furaha ambacho umeachilia siku hiyo cha kukufanya uwe na hisia nzuri kwa ajili ya hiyo siku. Haleluya. Kwa hiyo epuka vyakula hivi ambavyo vinaleta ukungu kwenye ubongo wako, uwezo wa kufikiri. Lakini wanasema umeshawahi kula vyakula vya afya kama mfano wenzangu na mimi wale, umefululiza labda kula zako chips. Umekula chips, umekula chips wewe. Siku ujikuta umefululiza kula mboga majani. Mimi sijui furaha inatokaga wapi. Najikuta tu kama mimi ndo mtu mwenye afya dunia nzima. Au kwa siku ukila matunda kama mawili au tunda moja tu. Kuna mtu anapata hiyo hisia kama mimi. Yaani kila tunda unajikuta kama vile au umeacha soda, sijui mimi nafanikiwa kuacha soda, sasa hivi nakunywa zangu juisi yangu au nakula zangu matunda. Yaani kuna kanamna fulani hivi unaona kama yaani katika watu.
Mwenye afya, yani mimi ndo mshindi, yani mimi ndo mwenye afya dunia nzima. Yani kuna kanamna kafuraha fulani hivi unakuwa unakapata. Sio tu kwamba tunda lenyewe linaachilia kemikali nzuri kwenye mwili wako, lakini tu ile uwezo kwamba nimeweza kufuata masharti mazuri ya afya na mwili wangu sijaulisha sumu labda kwa wiki hii nzima, nimeulisha mboga za majani nzuri, nimeweza kula katunda kangu labda siku tatu zangu za wiki nimekula zangu katunda kangu. Yaani kuna kanamna tu kafuraha fulani unakapata. Kwa hiyo ile tu ile furaha unayoachiliwa pale tayari umeshapona parefu sana. Haleluya. Kwa hiyo kula lishe bora ni nzuri katika afya yako, na wanakwambia ukiacha sukari hata kwa mwezi mmoja tu, sukari yote ile iwe kwenye vyakula vya kuchakatwa kama soda, sijui nini, juisi, au sukari ile ambayo tunatia kwenye chai, ikiwa kama na ile sukari yenyewe ile unayojua ile ya unga ile, wanakwambia ukiacha hata kufanya jaribio kwa mwezi mmoja tu utaona mabadiliko, sio tu ya kwenye mwili wako, lakini hata kwenye uwezo wako wa kufikiri. Unajikuta ni mtu ambaye unaweza kuingiza vitu vingi kwa wakati. Ule uzito fulani hivi ambao ulikuwa nao unakuta unapungua au unaondoka kabisa. Yaani unajikuta ni mtu ambaye una nguvu, ule usingizi ambao unakupata mara kwa mara maeneo ambayo wewe hukutaka kupata usingizi, unashangaa umeondoka. Haleluya.